Msikilize katibu halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Huyu anaitwa Amos Gabriel Makalla akizungumza namna ambavyo Peter Msigwa amejiunga rasmi Chama cha Mapinduzi CCM. Wasifu wa Peter Msigwa ni mkubwa sana kwenye medani za siasa nchini Tanzania.
Ninamtambulisha kwenu kiungo mpya aliyesajiliwa leo, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Msigwa ni mwanasiasa mzoefu wa muda mrefu, anazo sifa nyingi. Ni kiongozi mwandamizi wa chama cha Chadema ambacho leo rasmi amekihama. Msigwa huyu amekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa kipindi cha miaka 10. Tunamjua umahiri wake wa kujenga hoja ya ushawishi. Ni mbunge ambaye ana historia kwa Wanairinga na kwa Watanzania waliozoea kumfuatilia bungeni. Lakini Msigwa huyu amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kwa maana mikoa ya kanda ya juu kusini, kwa awamu 2. Lakini kupitia ujumbe wake wa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka juzi ambapo uchaguzi ulifanyika, ambapo yeye akaamua kujiondoa na kurejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumefurahishwa na maamuzi ya Peter Msigwa kujiunga na chama chetu. Na mimi niliongea kwenye mkutano Arusha baada ya kusikia kwamba wenzetu wanaongelea haki lakini ndani ya chama haongei. Nilisikitishwa sana, niliguswa sana na namna Msigwa ambavyo alilalamika, na mimi kupitia vyombo vya habari nilipaza sauti nikiwa Arusha kwamba Msigwa, chama hicho hakikufai, chama kisichotenda haki. Ninafurahi leo tumeungana na wewe.
Peter Msigwa mwenyewe ameeleza sababu za uamuzi wake kuhamia CCM baada ya kuona Chadema kimepoteza uhalali wa kuwa mkosoaji wa CCM, lakini pia kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya na kuongoza nchi kwa kuwatumikia Watanzania. Pia baada ya kuchoshwa na siasa za uongo, unafiki na kiulaghai zilizofanywa na Chadema, ndio sababu kubwa ambayo imemfanya Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Msikilize Mchungaji Peter Msigwa huyo hapa.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa sakosi ya mtu mmoja ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa Tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama chama cha demokrasia na maendeleo haupo. Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu chama kimepoteza misingi yake. Na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama.
Niambie maoni yako, una kipi cha kuzungumza kutokana na kitendo alichokifanya Peter Msigwa kutoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi? Huyu aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini na kuwa kiongozi wa Chadema kanda ya Nyasa mara baada ya kushindwa katika uchaguzi ambao Joseph Mbilinyi aliibuka na ushindi, na Msigwa yeye akadai kwamba kuna figisu nyingi zilifanyika, vuta nkuvute za hapa na pale. Peter Msigwa akaona akae pembeni Chadema na rasmi ajiunge na Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Comic Cliff, ni VOT Update. Wakati wote sisi bwana tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.